Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua fursa hii pia kutoa ufafanuzi juu ya swala ambalo limezua taharuki mitandaoni. Swala la kusikitisha ambalo lilitokea tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021. Tabibu Jackson Silvanus Meli ni tabibu wa daraja la pili ambaye alikuwa anafanya kazi ndani ya zahanati ya Kerenge, tarafa ya Magoma. Ni kweli tukio hilo lilitokea na ni tukio baya sana la kusikitisha, jambo ambalo lilipelekea hatua za awali stahiki kuchukuliwa. Jambo hili ni la muda mrefu, lakini tunashangaa kwamba sasa hivi limetolewa kama ni jambo jipya. Baada ya taarifa hiyo kutokea, moja kwa moja hatua zilichukuliwa. Serikali hii ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inatenda kazi kwa wajibu na kwa ufanisi. Na sisi kama wasaidizi wake, kama viongozi, tuko makini. Tukiona swala zito kama hilo ambalo halifai ndani ya jamii yetu, moja kwa moja bila kupoteza wakati tunachukua hatua stahiki. Kama nilivyosema, hili swala lilitokea toka tarehe 28 mwezi wa 7 na hatua zifuatazo zilishachukuliwa. Tabibu huyu mara moja alikamatwa tarehe hiyo hiyo tarehe 28 Julai 2021 na aliwekwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Sambamba na kuwekwa chini ya ulinzi, mara moja halmashauri ilichukua hatua za kumsimamisha kazi na taarifa zake zimeshawasilishwa kwenye Baraza la Matabibu la Tanzania kwa ajili ya kuchukua hatua zinazofuata kwa mujibu wa sheria, ikiwa baraza ni mamlaka yake ya kinidhamu. Baada ya hapo sasa, baraza hili litaendelea na hatua zifuatazo. Hiyo ndiyo taarifa. Aidha, kama mkuu wa wilaya, nachukua fursa hii kuonyesha masikitiko. Nachelea kuamini kwamba Wizara ya Afya ndio ilitoa hiyo taarifa mitandaoni, kwa sababu serikali inayo mfumo wake wa kupata taarifa sahihi na inayo mfumo wake wa utendaji. Wizara ndio inatakiwa itoe majibu kwa Watanzania na sio kuuliza swali kwa Watanzania kuhusu hatua hii. Kwa hiyo kama taratibu stahiki zingechukuliwa za kutafuta hii taarifa, taarifa hii ingeweza kupatikana na nasema kwamba nachelewa kuamini kwamba ni wizara iliyotoa hiyo taarifa mtandaoni, kwa sababu ndio ingeweza kuchukua fursa hii baada ya kupata hii taarifa sasa kuwaeleza wananchi. Kutofanya hivyo ni kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na wananchi wake, kuonekana kwamba haifanyi kazi, wakati iko mstari wa mbele kufanya kazi, kusimamia haki, na sisi kama wasaidizi wake tuko macho kwa ajili ya kufanya hayo. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya nasema tu nimesikitishwa na kitendo hicho. Wananchi wawe watulivu, waelewe kwamba tayari hatua zote zimeshachukuliwa kama ambavyo ilipaswa. Tuendelee kuwa watulivu, tukiwa na imani kwamba hatua zimeshachukuliwa na tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Nashukuru TAMISEMI imechukua hatua stahiki kuweza kufuatilia na kutoa taarifa mtandaoni, na wapongeza TAMISEMI kwani hicho ndicho kilichotokea. Sasa hii taarifa ni ya siku nyingi, lakini ina trend sasa hivi. Kwa hiyo katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haiwezekani matukio kama haya yakajitokeza bila hatua stahiki kuchukuliwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.